Waheshimiwa wabunge, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kumekucha. Waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, mauti yalimfikia aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 na kufanya kiti cha rais kuwa wazi, na hivyo aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kushika nafasi ya rais kwa mujibu wa ibara ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge, ili kujaza nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara hiyo hiyo ya 37(5) ya Katiba inaweka masharti kwamba baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka rais, Mheshimiwa Rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Hivyo basi, Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa ibara hiyo ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari amependekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais kupitia chama chake. Tayari zoezi limekamilika na mimi jina hilo sina. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, naomba nimwalike ADC wa rais aweze kuingia hapa ukumbini kuniletea jina hilo. Sergeant at Arms.
Maiki isije ikawashwa jamani.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania kuwasilisha nyaraka kwako. Kwa heshima na taadhima, naomba niwasilishe nyaraka hii. Mheshimiwa Spika.
Asante sana, asante sana. Kabla hajaondoka, huyu ni ADC wa kwanza mwanamke tangu nchi ipate uhuru. Asante sana, nimepokea nyaraka hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana, mpelekee salamu zetu za upendo, tutaifanyia kazi kwa taratibu za kibunge. Asante sana. Asante sana. Asante. Oh. Bado kitu kimoja. Katibu, mzuie. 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 Asante. Subiri kidogo ADC.
Naweza kutakiwa ni saini kwamba nimepokea hapa. Jamani, bahasha ya kwanza ni hii, bahasha ya pili ni hii nyeupe. Katibu, basi ADC nakuruhusu uweze kwenda. Asante sana, asante sana, asante sana. Hiyo ya mwisho nimeipenda hii. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza awali, hapa tusikilizane vizuri. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa, narudia tena, makatibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu, kwa rekodi zako. Asante. Yeah. Asante sana, naomba mkae. Kwani Mpango yupo wapi?
Amekaa Lukuvi amekaa.
Eh? Nyuma ya Lukuvi.
CCM, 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 CCM.
Sasa naomba mkae. Naomba mkae. Make Mheshimiwa Mpango simuoni hapa. Naomba Mheshimiwa Jenista anitafutie Mheshimiwa Mpango yuko wapi? Ah, jamani, Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa nimemwona.
Asante sana Mheshimiwa Mpango, naomba ukae. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za Bunge hazijatoa mwongozo wa namna ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya 5, ninatumia uzoefu wa jambo kama hili lililofanyika tarehe 13 Julai 2001 kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mtakumbuka 2001 baada ya Mheshimiwa Omar Ali Juma kuwa amefariki, wakati tunamthibitisha Mheshimiwa Dr. Shein. Tutafuata utaratibu huo wakati huo. Kwanza nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe hoja fupi tu ya kulitaka Bunge lithibitishe uteuzi wa makamu wa rais. Hapo tutaona kama hoja hiyo itaungwa mkono. Ikishaungwa mkono, basi katibu wa Bunge atapewa fursa ya kutoa maelezo ya utaratibu wa kuthibitisha uteuzi huo, na baadaye nitaeleza kitakachofuata. Kwa hiyo moja kwa moja nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe neno fupi la kuweka hoja ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.